Yesu wangu, Yesu wangu.
Jamani, linakuwa haiwezekani.
Wakati anatoka huko Sambaru kwenye eneo lake la machimbo akirudi mjini, yuko yeye, mke wake, mtoto na dereva. Waliofika pale eneo la Mang'onyi wakakuta mto umejaa, akasimama kidogo kwa muda mchache. Walikuwa wengi na mashuhuda na watu wengine nyuma wa magari yalikuwepo na mapikipiki. Baadaye wakashauriana, wakaona kama vile maji sio mengi sana, wanaweza kuvuka, lakini lile eneo lilikuwa limetambaa maji kote kabisa, hawaoni hata daraja, wao wanaangalia barabara upande wa pili na upande wa huku. Wakashauriana tupite hapa, tulenge hapa katikati tupite. Watu anatembea ile na gari, nafikiri gari itakuwa ilikuwa inawachezesha kwa sababu ya pressure ya maji, anahangaika, anarudisha huku na huku, anarudisha huku. Baadaye mara pupu ikagonga upande wa kulia mwa lile gema la nani la daraja, likatumbukia kwenye daraja upande wa kulia, akiwa anatoka kule tumbukia, kwa sababu maji yanakaa, akalivuta lile gari akaliingiza uvunguni, akalitoa. Alikuwepo yeye Yusuf Mwandami, mke wake, mtoto wake na dereva wake.
Na kupata wale wazamia mbizi kwa haraka ilikuwa ngumu, lakini asubuhi tumeweza kulitekeleza hilo na mpaka sasa hivi tumefanikiwa kupata miili minne kati ya abiria wale wanne waliokuwemo kwenye ile gari. Miili tulioipata miwili, miili minne yote haijapatikana kwa pamoja, bado miwili. Waliopatikana ni mama mke wa ndugu Yusuf ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Singida na yeye mwenyewe. Sasa hawa ndugu zetu ni Waislamu, nadhani mnaelewa. Waislamu mara nyingi ya mambo huwa hayaachwi kwa muda mrefu. Kuna uwezekano yeye ikawa ni kesho kuendelea kutokana na vikao tutakavyokaa, lakini zaidi mazishi yanaweza kuwa wilaya ya Iramba, Shelui kule, si ndio? Mwanamke ndio Shelui, kwa mwanamume bado hatujaona. Basi mwanamume tutapata taarifa, nichanganya kidogo. Sasa nichukue fursa hii kuomba msichoke. Sapoti au uungaji wenu mkono mliotupa ni mkubwa sana. Mimi nilidhani nikija hapa nitakuta wananchi wachache tu, labda viongozi, lakini nimekuta wananchi ambao najua mnaacha shughuli zenu nyingi na wajua nyie kuna wafanyabiashara hapa, kuna wakulima, kuna wachimbaji wa madini, lakini kwa upendo wenu